Power.
Sisi wote tunafanya kazi na tunataka tujenge nyumba yetu, lakini kitu pesa kinaharibu ndoa nyingi sana siku hizi.
Tunafanya kazi.
Tufanyeje ili hicho kitu kisituzidi nguvu sisi?
Kisitutokee tusije tukaachana ghafla.
Ya, kisitokee, tusije tukaachana ghafla kwenye ndoa huko mbele kisa pesa.
Kisa pesa.
Kama mimi nitajibu hilo swali kwa sababu mimi ishanitokea mara mbili.
Mara mbili.
Mara mbili.
Kwa sababu gani? Unasikia?
Ndio.
Hizi hela ni mbaya. Mimi nakubali hela zilimuuza Yesu. Hela ziko na pepo mbaya. Unakuta mtu anakuja na kwambia hivi, mimi nataka tuishi na tukue tunaoneshana hela.
Ndio.
Okay, mimi nakubali. Tukiwa tunaoneshana hela, katika hela unajua hela, mimi sijui niseme nini Mungu wangu.
Mama.
Mimi napata sheki, wewe unapata sheki. Tukishapata, kwa mawazo yangu mimi namwambia, mimi naona hii hela yetu, wewe unaingiza 1000, mimi 1000. Tunalipa nyumba 700, si ndio hivyo? Dola 700. Tunalipa siransi za gari 250, si ndio hivyo? Sasa tunabakiza ngapi? Tuseme kama vile 500. Hii 500 tuweke kwenye akaunti. Sasa mkishaweka ile hela, unakuta wewe unakuwa unapiga hesabu. Mimi si unajua sisi wanawake tunakoga wajanja, hatuwezi kumuonesha. Yeye anajua aliona tu imepita. Mimi nakuwa niko na hesabu, niko na hesabu. Siku ile tulitoa hivi tu. Sasa mwisho wa siku mnapata shida, bwana. Toa zile hela. Wanaume wengine ni wakorofi. Akishaona zile hela anajua kwenye alizifanyia bila kuniambia, anakuwa mkali. Wewe unamuuliza kwa sauti ya chini.
Ndio.
Sasa tunapata shida na sisi tulikuwa tunaweka hela. Ziko wapi? Sasa ukikutana na mwanaume sasa, sio yaani tuseme sio aliyekuwa wa kwanza, unakuwa tusi sasa. Ndio maana ulishindana, yani anashindwa kujibu vya hela, anaanza kurukia vingine. Ndio maana alikushinda. Uko mkorofi. Hela unakuta hapo kenye kimeleta fujo ni nini?
Pesa.
Sasa utakuta mwingine sasa alichokufanya vile kweli, utakubali mwanaume mwingine aje kukorofishe vile? Si utakuwa mjanja kwenye hela yako. Baba, tunapendana lakini hatuchangia account. Ni shida, mimi nitatoa nusu, wewe unatoa nusu. Unasikia?
Lakini kila mtu na kadi yake akaunti.
Ehe, tukipata shida wewe utatoa na mimi natoa. Kuna wengine wale wanaochangia account 100% 70 ndio wako na elewano, 30 iko chini.
Kweli.
Wewe mnapanga wewe na mme, kwetu kuna familia, kwenu kuna familia, si tunaweka hela sehemu moja. Sasa unakuta kwa sababu wewe amfuatilie kila muda kumuulizia hela zinaenda wapi, mume wangu umechunga ngapi, sasa hivi zimefika ngapi. Sasa anakuona kama yeye anajiona kama vile mjanja, alafu wewe anakuona kama vile mjanja. Si umekaa kimya? Ah, niulize kuhusu hela. Kesho kwenu mama ajenga, unakosa nini? Sasa mimi nakuja kusema leo tumefikisha ngapi na sisi natakiwa tununue nyumba yetu. Kwenye akaunti hamna hela.
100.
Au unakuta wengine hela zinatoka toka, afu unadanganya tumeibiwa hela benki. Unasikia? Hivyo vinaleta fujo hata kwa hela, ndugu yangu, kwa hela. Tutapigana asubuhi mpaka magharibi.
Baba alijibu hilo swali.
Unasikia?
Kwa hiyo swala la hela.
Tunajiokoaje sasa kwenye huo utata? Je, ni vizuri kutokuchangia, kuchangia au tuna huo
Ili lisitokee.
Sasa tunaingia tusi tukaachana tu kisa hela.
Asante sana.
Ndio.
Wacha niwaeleze kitu kimoja, ni kwamba tatizo la pesa ni kutokujijua katika ndoa,
kutokujijua?
kutokujijua tu. Kujijua aje sasa? Mtu anapoolewa na anapooa,
Kwa mke na mme hapo.
mke na mme, naamini hapo hamna siri. Unaona, hapo hamna siri, ila katika hiyo ndoa, aidha katika hayo maisha, lazima pana watu wawili, lazima pawe msimamizi.
Sawa.
Sawa.
Unaona, lazima pawe msimamizi, na ndio maana nimetanguliza kutokujijua.
Nani msimamizi?
Hey.
Tunataka na hapo ufunguke kidogo, nani atakiwa msimamizi?
Aha.
Kujijua.
Aha. Unajua katika ndoa anayemchukua mwenzie ni mwanaume.
Unaona? Ni mwanaume. Kwa kuchukua mwenzie ni kwamba yeye yule ni msaidizi wake.
Sawa.
Unaona? Atakapokuwa msaidizi wake inamaanisha kwamba yeye atakuja kumsaidia kwa majukumu yale alionayo.
Sawa. Na ndio maana msaidizi ni kweli.
Unaona? Na ndio maana msaidizi. Sio kwamba yeye hatakuwa amechoka tu hana jukumu. Ana majukumu ila atasaidiwa kwa yale majukumu.
Kwa hiyo yake. Sawa.
Sasa basi, kutokujijua kuna kujaje? Mwanamke unaenda mchukua kwao, mnaoana kindoa, kila kitu memaliza, ila hajijui kwamba yeye ni nani ndani ya nyumba. Wanawake asilimia kwa siku ya leo na Marekani hapa na Ulaya, Australia na wapi, wanawake wameshachukua 80% ya kuwa viongozi wa mandoa.
Kwa nini unasema hivyo?
Nimesema kwa sababu ya mada tulionayo ya pesa ndo chanzo.
Ya pesa.
Kwa siku ya leo, mke kama mke, mila zetu sisi wa Afrika kwa ujumla, kwamba mke unapomuoa anakuwa mke wako, wewe ndo msimamizi wa nyumba, kila kitu kinatembea kwa mwongozo wako, ukiambatana na wake. Unajua kuambatana, yani kila kitu kipo lakini kimeambatanishwa. Hey, yani kama ni mali, kama ni pesa zinakuja zinaonekana. Mke wangu kama hivi tulivyo hapa Marekani, hata kwetu Afrika, mme anaenda kazini, mke anaenda kazini, unaona? Au kule kwetu Afrika mmoja anaenda kazini, mwingine anaenda sokoni, unaona? Huyu analeta faida ya uchuuzi wake na huyu analeta za kazini, mnachanga. Sasa mme anatakiwa, mke anatakiwa aulize, baba, nilienda sokoni nimepata hizi, nimepata hizi. Na mimi mke wangu mwezi huu nimepata hizi, nimepata hivi, tufanyeje?
Kwa hiyo hapo ndipo pana tatizo na watu wengi hawaulizi.
Hilo swali hilo ndo halina wanawake kwa siku ya leo. Hizi pesa tufanyeje? Kwa sababu zina mwenye nazo.
Subiri hapo umeniacha kidogo.
Hey.
Subiri, subiri kwanza tu ili mtazamaji wetu aelewe vizuri.
Ndio.
Wewe umesema huyu mwanaume hapa ameleta pesa,
Kazi yake
Ndio.
yake
mwanamke na yeye katika kuchuuza kwake ameleta zile pesa, anamleta kwa mwanaume, amemuuliza mwanaume tufanyeje? Umesema wanawake hawana hiyo swali kwa sababu zile pesa zina mwenye nazo ni nani?
na mwenye nazo
Msimamizi wa zile pesa ni mme, ndo anatakiwa awe msimamizi wa zile pesa. Yaani zitakavyoendeshwa zile pesa ziko kwa kichwa cha mwanamume,
Yaani zile pesa ni za mwanaume, mwanamke tu ni wa kuchangia mawazo.
za mwanaume.
ni sawa
Ndo anachangia kwa zile pesa. Lakini kwa siku ya leo sivyo. Na Marekani na Afrika na wapi, pesa zinapopatikana, yani utakuta wakwao wanahesabu na zile pesa.
na Afrika.
Kwaona mwanamke
Kwao na mwanamke wanajua akaunti yake, yani anavyoziingiza ndani ya akaunti. Hivi mtoto wetu anapata dola 1500 kwa mwezi, hivi ameingiza hivi, atatutumia 800.
ndio.
Unaona, wao ndo wanazipigia hesabu.
Ndio. Ambazo hizo pesa ziwe za mwanaume.
Ni za familia nzima, ila zinapigiwa hesabu kwenu ya mke.
Hesabu kwa familia yake sawa.
Unaona? Sasa wewe ndo unashindwa kujiuliza, hivi hizi pesa au huyu mke nimemuoa au sijamuoa, ni wa kwangu au si wa kwangu?
Well.
Hapo ndo panakuja changamoto.
Ehe, sasa hapo hapo inakuwa hivi, wamechanganya, yeye mwanamke ndio mume ndio anamiliki pesa. Ina maana sasa hiyo inataka kuonyesha kwamba mwanamke ana haki ya kutoa pesa bila
Ndiyo,
Bila ruhusa.
bila idhini.
mume kujua. Hapo nimejua, lakini mwanaume ana haki ya kutoa bila mke kujua,
Mwanamke na mwanaume naye hana haki.
kwa sababu utata mwingi unatokea kwa sababu wote wawili inatokea hawaambiani.
Hapo ndo maana uaminifu haupo. Nimesema hivi, zile pesa zinakuja zinakusanywa kwa muhusika.
Ndio.
Zinapofika kwa muhusika zinaulizwa zifanyeje.
Unaelewa?
Unaona, Mule muhusika ile swali lazima itoke kwa muhusika.
Kazi ya hela.
Wewe ni kutoa tu.
Mama anakataa hapa.
Unaona?
Eti hakuna, anakataa anakuambia hakuna vya mhusika.
Biblia ndio maana Biblia iko wazi. Biblia inasema kwamba mwanamke ni kama meli itoayo vitu mbali inaleta kwa karibu. Ndio maana Sulemani alisema hivyo. Unaona? Kwa wimbo wake wa Solomoni. Unaona, mwanamke ni kama meli, yani ni wewe kunichukulia vyangu unaniletea ndani.
Kuniletea ndani.
Na ile mali ile ni ya kwangu mimi kujua jinsi nitakavyoendesha.
Mama ajibu hilo swali. Mama asemi.
Mama naona anasema, anaona tikisa kichwa tu.
Mama asemi. Mama asemi.
Unasemaje hapo?
Mimi nataka kujibu hilo swali hivi, sikiza.
Kiupande ndio mama.
Kwa dunia ya sasa, tuko mdunia ya sasa, hatuko mdunia ya zamani.
Ndio.
Haki ya Mungu, kila kitu kisemewe na ukweli wake. Mila yote inafuatwa sasa hivi ni ya sasa hivi.
Ndio.
Unasikia? Kweli kwa utaratibu wa leo nimeshaona ndoa hizi.
Tatu.
Na kuna mweni kwa gana suka kanyakikisha hivi, Mama Keti, nilikuwa na ugomvi every day na mume wangu. Hivyo kuchangia account, nikamwambia ulifanyaje? Nilimwambia mume wangu hivi, kwa na kadi yako, kwa na kadi yangu. Tukiwa na shida tunatoa, tukiwa kulipa nyumba mpaka hivi Mama Keti tunaelewana na mume wangu, tunapendana, hawezi amini. Kwa hiyo kitu kile nataka nishauri, ewa tuamuke tulale. Maana ya kusema 70% ni wenyewe wanaelewana, 30% kwa sisi tuko nakuja kuoana hapa Amerika. Ni wale wenyewe kufanya vile, ni wale wenyewe walitoka Afrika wanaheshimiana, wako kwenye ndoa mke na mume, wako wanachangia akaunti kweli. Na kuko wale walitoka Afrika wanakuaga hivi yeye na mume wake. Ni vigumu hata tuko na mapenzi ya leo usiku, kesho tutavurugana. Kwa hiyo masuala mia kusema tuchangie akaunti, hata kwa wewe kijana leo ni vitu vya kukaa chini mnaeleweshana. Tutanunua nini, tutafanya nini. Ni mie heri nilikuwa nakuuliza asubuhi kwenye akaunti yako kuna ngapi, nitakuonesha password yangu. Na wewe nitakuonesha password yako. Kama uta download benki yangu msimu yako ni sawa.
Lakini usitoe.
Ehe, ukitoa najua, ukitoa uniombe ruhusa.
Kwa hiyo
Na mimi kitoa nikuombe ruhusa, lakini mimi kenda shauri hapo. Kwa kusema aseme hela ziingie na nikabidhi kweli kweli, nitakukabidhi kuona kama unazitunza, lakini kama unazipeleka hivi hela yangu nitakuonesha tukiwa na shida.
Sema ukweli. Ushauri tu mkubwa yani kila mtu awe na
kwa hiyo amemaanisha kwamba ni vizuri kumpa. Hapana, hajamaanisha hivyo. Amesema hivi, ni vizuri zile pesa umpe mwanaume azichunge kama mwanaume, lakini endapo pale anaanza kutumia vibaya, ndio utamuonesha kwamba hivi kuanzia leo, kwa sasa hivi, kwa sababu hatuaminiani, ndio tukue kila mtu na akaunti yake.
Anazitumia vibaya.
Lakini kwa mabinti wote watakaolewa kwa muda huu, anawashauri kwamba zile pesa ujue ni za, kama mzee amesema hapa, ni za mwenye, yani ni za mume wako.
Muhusika mume wako.
Kwa kawaida yani pesa ni za mume wako, ndio anaitoa maamuzi hizi pesa zifanyeje, kwa maana wewe ni msaidizi kulingana na yeye alivyosema.
Subiri, nataka niulize hapo. Na kuna wahusika wengine wenyewe hawatulii. Unajua kuna wahusika wengine akiona jani hela akili inazuzuka.
Akili.
Wewe unaonekana yani anakusubiria mkusanye hela, mkusanye hela. Ah, zishakuwa nyingi. Nikitembea zinapata wengine mwanamke anakuanzia vurugo na mna zile hela. Unasikia eh? Akili imezuzuka na hela.
Anakuwa na hela tu.
Anakuwa anatafuta saa ugomvi. Wewe unakaa nyumbani mwenzako shaanza kuchange password. Kwa hiyo mimi 100% siwezi kuaminia mwanaume nipe hela nichungie, hapana.
Ndio. Kwa ndugu mtazamaji, pointi ambayo tunaendelea kusema ni ile ile tu, kuaminiana, pande uvumilivu, ni kwamba wanajaribu kutuelezea sisi vijana ni vizuri unapoona mtu wako ambaye uko naye mnaelewana vizuri sana, chukueni, wekeni hela pamoja bila tatizo, na kabla ya yote ambianeni before amjaanza kugawa mabenki.
Mimi ndo
Wekeni kwa pamoja, eleweshaneni kwamba hii pesa tutakuwa tunatoa hii kwa mwezi, na kama unaona kwamba nyie mpo sawa kwenye mahusiano yenu na muviwezi, chukueni kila mtu awe na akaunti yake, itasaidia marumbano hayatakuwepo ndani ya ndoa yenu. Endelea kutuacha kwenye Vijana Power TV. Upo pamoja? Upo pamoja na Vijana Power TV. Ya, sasa tunataka tujue hii sehemu ya mwisho mwisho hapa, ndugu watazamaji wasikilize vizuri sana kwamba kwa nini inatokea nyote mmeshachanganya pesa, ndio mnafanya hivyo, baba mwenye nyumba anaimiliki, lakini upande wa mwanaume kukitokea kasheshe au shida yoyote inakuwa rahisi sana ule upande usaidiwe, lakini upande wa mwanamke utakuta upande wa mwanaume kutoka shida, Kunapelekwa 3,000, lakini kwa mwanamke 1,500, 200. Kwa nini inatokea hivyo? Na wakati mwanamke pesa yake yote anampa wewe, anampa mume kama baba mwenye nyumba. Kwa nini hiyo tatizo inatokea?
Kama mlinzi wa hela.
Aya, asante. Swali nyeti sana, ni vizuri kuuliza hilo, na hili naamini kwamba tumefika ukingoni sasa wa mada yetu.
Ndio.
Ufafanuzi ni kwamba ndio maana nimeongea kwamba kutokujijua. Mwanamke anayejijua kwamba mimi ni nani na kwa nini nimeolewa, hanaga shida ndani. Kwa sababu gani? Kuna kuoa, wewe unaenda kuolewa, lakini wewe bado ni wa kwenu. Unaona? Hapo bado hajajua kwamba yeye ameolewa. Mwanamke ambaye ameolewa, cha kwanza ujue kwamba katika ndoa mna changamoto kweli. Sijakataa kwamba kuna wanaume ambao wanakataa pesa zisipelekwe kwao na mke au ukweni, ndio wapo, na kuna wanaume ambao wanaendesha pesa vibaya, wapo ndio, lakini kwa ujumla ni kwamba zile pesa zile ambazo mnazopata ndani ya nyumba, sio kwamba yani mwe mnapana yani iwe ngoma draw.
Hakuna usawa sawa, hakuna usawa.
Ngoma draw kwamba kwa sababu sijui mama mkwe ameumwa na baba kwanza mwenyewe ameumwa, baba mimi ameumwa, nimetoa kwenye zile tulikuwa na dola 5,000 kwa mfano, nimetoa 1,000, unaona, ikamtunzisha baba, baba akapona. Mama naye kule, mama mkwe ameumwa, unaona, sio lazima mimi nitoe ile 1,000.
Yeah.
Unaona, sio lazima mimi nitoe ile 1,000 kwa sababu sio ngoma tu, kwa sababu zile pesa zile ni zile pesa za familia, ni zile pesa zinazoendeshwa na mme. Unaona, au kwa sababu nilimsaidia shangazi 200 kwangu mimi shangazi yangu nilimpa 200 na wewe mjomba kule na yeye apewe ile ile 200.
Kwa nini sasa tusitume na kule 200?
Hapo ndio kunakuwa kwa nini nyingi.
Kwa nini sasa? Si ndio maana ya uongozi?
Ndio.
Uongozi ni kwamba una mipaka yake. Wewe tayari umeshaolewa, unatembelea mipaka ya mme. Yule mme yule ndo amekuwa baba. Si baba anakuwaga na dhulumu hata mtoto. Unaona, mme yule ana uwezo na ana mamlaka kusema kwamba hata baba kule anaumwa, anakuambia bana, usiende, kaa hapa na utakaa.
Wewe unataka kumaanisha kuna uwezekano hata kusitumwe hata hiyo 1,000 kule.
Akiamua, jamani, tulia.
Kama unataka kulinda ndoa yako.
Kama unataka kulinda ndoa yako, kama unajijua, mimi ni swali langu, kichwa ni kujijua. Kama unajijua mimi ni nani na nimekuja kufanya nini, tulia. Likishatulia hilo, baadaye ndo nakaa. Kwa nini sasa, mbona baba? Ndo naanza sasa, baadaye ndo naanza discuss ile swali. Sio kwamba mjibiane ile ile siku, subiri siku zipite na wiki ndo nauliza sasa, ilikuwaje shangazi hivi tena, au mjomba tena, au mama anaendelea kuumwa. Atatafakari. Unajua wanawake wanapendaga kitu kulazimisha. Unajua mwanaume ni kama vile yani torotoro tu. Mwanaume anakuwa kama vile torotoro, kwa sababu torotoro ile usipoishika vizuri kwa mikono hivi hauwezi ukaishika, lakini anashikwa na kitu kidogo sana, mate tu. Hebu shika mate, weka kwenye torotoro, utaishika mkononi hivi na utaipeleka ndani, mate tu. Ndivyo alivyo mwanaume. Kwa nini nimeleta mfano? Mwanaume ni mtu ambaye ni mtu mzuri sana ukimpeleka vizuri. Kwa sababu gani? Kwanza, mwanaume ni mtu ambaye anaheshimu ukweni sana kuliko hata kwao.
Kweli eh?
Mwanaume ukimshika vizuri mwanamke vizuri ndani, unamlea vizuri, na kwambia anaheshimu ukweni kuliko hata kwao. Ataheshimu babake mkwe, ataheshimu mamake mkwe kuliko baba yake aliyemzaa.
Endapo ukimshika vizuri.
Ukimshika vizuri ndani. Na ndio maana niko neno kujijua.
Naona mama hapa anataka kusema, naona asubiri kwanza.
Unaona, subiri, msumari umemwingia. Unaona, msumari umemwingia.
Kwa hiyo unatuma mawe kitani.
Unajua mwanaume ukimshika wewe mwanamke, wewe ukimshika mwanaume vizuri ndani ya nyumba, bana wa kwenu atavila kama sijui kama mvua.
Yani hata kama kwao yani wakitoa shida tu wao wanapewa kwanza, wakwao watakuwa wanapewa maelezo. Baba, mimi huku pesa sijapata, ila nitaangalia, lakini ukweni tu simu 2000 zinaenda.
Oh.
Unaona, ikiwa
Endapo mwanamke akimshika vizuri.
Endapo akiwa yuko sawa.
endapo mwanamke anamshika vizuri.
Oh,
Na ndio maana baba mkwe utakuta mama mkwe anakuwaga ananunuliwa nguo mapema kuliko hata mama yake ambaye amemzaa.
Ndio. Oh, okay.
Hilo linakuwaga rahisi sana mwanaume kumnunulia, yani kununua vitu ukweli vya thamani sana kuliko hata kwao. Unaona? Kwa sababu gani? Yale malezi atakayolelewa na yule aliyemchukua vizuri.
Naona subiri kabla hujauliza ado.
Na ndio maana tunawashauri wanawake kama wanawake wanaojijua.
Subiri hapo.
Mimi swali langu ni kujijua.
Kujijua.
Yani shikamana na yule mume wako, umheshimu, umlee. Mwanamume anakuwa kama vile mtoto, unamlea vizuri. Mama, bado nyinyi ni vijana, bado ni vijana. Mwanaume huyu ukimshika vizuri, yani watakula, yani hata watasaza wenyewe.
Watakula vya kwangu vyote na. Watamaliza na unasikia huko ado?
Unaona jinsi utakavyomshika ndani ndo siri ya kuteka mwanaume.
Watakula vyote. So unasemaje? Naona mama anatikisa tikisa kichwa.
Yeye mama yeye nafasi yake
Yaani anataka kusema kitu yani.
Wacha nimpe nafasi.
Mimi nilitikisa kichwa kwa sababu gani? Kuna neno alisema hapo eti kwao yeye babake akiumwa anaweza kutuma 1000.
peleke haraka.
1000.
Ina maana
Kwao hela nyingi 1000, kwetu dola 200, kwa sababu kule kwetu aliweka mahari, si ndio hivyo eh? Ndio maana nilimuuliza hivi, ile 200 inaenda kule kwa sababu aliniwekea mahali, huku kwao amepeleka 1000 kwa sababu huku kwao ndio kulitoka hela ya kwenda kunioa. Kwa hiyo anaanza kuzirudisha au aje? Kwa sababu wote wanaumwa, unasikia, na wote ni wazazi. Kwa nini mzazi mmoja apewe nyingi, mzazi mwingine apewe hela ndogo? Haya, hiyo atanijibu, subiri niache namalizie question hiyo. Ingine ya pili iko nasema eti mwanaume ukimshika vizuri utakula vya kwake. Hilo mimi nalikataa. Kwa sababu gani? Mimi hilo swala nalikataa kwa sababu gani? Mimi imeshanitokea mara tatu. Umbebe mgongoni. Mwanaume unamfulia. Mwanaume, yani tuseme kile chote kile mwanaume anatakiwa afanyiwe, unamfanyia. Unasikia?
Na pesa mtachanga.
Lakini unaona matendo yake haifanani na vile unatakiwa, yani ile nasema umshike, utamshika, utambeba yani ni mbebe mgongoni ndio kila mtu akona niona nambeba. Kuna wanaume wengine unasema kweli wako difera. Wenyewe wanaweza shikwa na unaona anakuja, na kuna wengine hawezi shikwa hata umfanyie nini.
Hawashikiki.
Ashiki.
Hata umfanyie nini. Unasikia? Mtu aishazaliwa na lahana tumboni mwa mama yake. Wala hata umfanyie nini, hata sijui ufanye nini. Wapo. Kwa hiyo wanaume wako tofauti. Msituonee si wanawake aseme mwanaume. Kwa nini mimi sikuzaliwa? Na mimi si nilizaliwa. Wewe ulizaliwa, ukalelewa, ukakua mpaka ukaoa. Na mimi naye nilizaliwa, nikakua mpaka ukaja kunioa. Kwa hiyo nataji samanisha wewe ndio mtu, mimi siko mtu. Eti na nyi wanaume natakiwa mtushike vizuri. Kuna mnaoshika wake zenu kama vile kinakuya vile, ona kile kinamuki. Unakuta uko naita mke wako hivyo. Kinakuya, ona kile kiko natoka wapi vile. Ushatumikisha herufi ngapi hapo? Sizazarau. Kinakuya. Kwa nini na weye usiseme na mimi acha nishike mke wangu vizuri? Na kweli mwanamke ukimshika vizuri atakupenda na wewe na familia yako yote. Unasikia? Sasa mimi nasikiaga wanaume wengi kwenye mamada. Mwanamke akishika tu mume wake vizuri, mimi ndo nishika vizuri. Na mimi ni mtu kama wewe. Na bila mimi na wewe usingeoa na mimi kuolea na bila, yani sisi wote ni haki sawa.
Kwa hiyo tushikane wote.
Yeah, we nishike na mimi nikushike. Hapana wewe jisifu tu na unishike tu mzuri, kwa sababu unakuta language ya hapa ndugu yetu asiponishike sitaenda wa mwingine. Unasikia? Kwa hiyo unaona kama si akishaachika au hatapata mwingine. Kwa hiyo ajibembeleze kwenye niko. Unasikia?
Unawaambiaje watazamaji kwa neno la mwisho kuhusu hii pointi?
Mimi nataka kuambia hivi, haki sawa.
Na sisi ni watu tulizaliwa. Wanaume wasituone eti nibembeleze na wewe unibembeleze. Tubembelezane vizuri ye, na tukue na amani na ndoa yetu na furaha.
Ili muishi vizuri. Asante.
Basi.
Tunarudi tena kwa baba, umalizie hapa, funga hapa. Unasemaje kuhusu hili jambo? Na aliweka point de interrogation, aliweka swali moja yeye.
Mimi nimemsikiliza, ila napenda nimwambie tu kitu kimoja, ni kwamba mimi cha
Ndio. Hii ni kwa faida ya watazamaji.
kwanza neno haki sawa ndo haipo.
Kweli.
Haki sawa yani ilikataliwa toka hata mbinguni. Haki sawa, ndio maana Mungu mwenyewe alipinga haki sawa, na ndio maana akamfukuza shetani ili alingane na Mungu. Mungu akakataa haki sawa, mwenyewe alikataa kabisa neno haki sawa.
Alikataa sawa. Okay.
Ndo tukaja haki sawa haitakiwi. Kwa sababu gani? Palipo wawili lazima pawe mkubwa,
Kweli.
Pao tofauti tena.
pawe tofauti tu,
Hapo mi nakubali, na mi nakubali hapo.
lazima pawe tofauti tu. Na lile swala la kwamba kuhusu swala la pesa, pesa kweli zinaleta utata mwingi sana na zinatenganisha mafamilia, lakini ninachotaka kuambia ni kwamba nyinyi bado vijana, ushauri wangu ni kwamba katika pesa na mfumo huu tunao, jamani, pesa inapelekana pabaya. Ndo chanzo, yani 70% ya ndoa kuwa kwenye hali mbaya kwa ulimwengu wa leo tunao ni pesa. Utakuta unaoa mke unapomuoa wanaoendesha ni kwao, wanampigia hesabu yule mwanamke. Hivi tuseme mfano jinsi tulivyo hapa sisi Marekani, tunatoka kwetu Afrika. Unatoka na mwanamke Afrika kula ameshapewa yani mafunzo ya ajabu ya kumiliki pesa. Na mwanaume huyu akikufanyia mzaa, wewe weka ndani tu. Wewe ndo kila kitu. Kana kama unasikia vizuri na sio Marekani tu, hata Australia.
Marekani. Niko nakupata. Ndio.
Ndio.
Kuna audio niliyosikia Australia kwamba wanaume hivi wako tabani.
Ya, Ulaya nzima wanaume wanalala.
Mi question yangu havichangani.
Yaani wanaume wako tabani, wanaishi kwa kubembeleza bembeleza mwanamke. Mama tukae hivi, mama tukae. Yaani ule, yani ile haki yake ya kuwa mwanaume haipo. Mwanaume amegeuka kuwa mwanamke.
Mwanamke kuwa mwanaume.
Kwa sababu ukimchokoza baba ole wako. Kwa sababu zile pesa kwanza zinakuja kwa kichwa chake mwenyewe.
Ndio.
Zote wanazozipokea zinakuja kwa kichwa chake. Nafuata Marekani kwetu nafuu, unaona, lakini hey, kule Ulaya ni hatari.
Nchi zingine
Sasa hivyo sio halali ya ndoa. Ndio maana nimesema palipo wawili lazima pawe mkubwa, na mkubwa si mwanamke,
pawe na ni mwanaume.
ni mwanaume. Unaona, na wewe zile pesa tunakuja na wanawake huku, tunakuja nao, lakini sio wetu. Anakuja na pewa, yani hesabu zote, kila kitu wakwao wameshapiga hesabu. Kama atanunua nyumba kule, yeye ndo atakuwa anazituma. Lakini halali ni kwamba ikiwa mtoto wako umeoesha, yule sio mtoto wako wa mahesabu ya pesa zako. Achana na ndoa yake. Hata ni ukweni, ni baba mimi mwanaume, sio kwamba ni baba amenizaa mimi ndo nishike gharama ya familia yake yote na wadogo zangu niwanunulie manyumba nifanye nini? Ni kwa msaada tu, nitake nisipotaka. Ambaye ninaye lazima pale ni mke wangu na watoto wangu.
Hapo ni upande wa mwanaume, hapo anaongelea upande wa mwanaume, lakini
Asante sana, asante sana.
Unaona
swali lake hujalijibu.
Hakulijibu ya.
Swali tena
swali likoje?
Haya.
Arudi kwenye swali.
ya alikuwa
Nilimuuliza hivi, ni sababu gani kusema kwenu wewe kwende 1000, mimi mwanamke kwetu kwende 200? Ni kwa sababu gani? Yule si ni mzazi na mimi si ni mzazi
mnaweka pesa pamoja
Asante sana.
pamoja?
Na pesa zote ziko pamoja na mnatafuta pesa zote nyinyi wenyewe.
pamoja.
Vizuri sana. Unajua Hivi tulivyo hapa, kila kitu ambacho kiko hapa ni cha serikali. Kila kitu ni cha tuanze hata mbinguni. Kila kitu kiko hapa duniani ni cha Mungu, na watu na vyote vilivyomo
Sawa.
Ni mali ya
ni vya Mungu. Mungu akafanyaje? Akawapa, akapatia serikali mamlaka. Ndivyo Warumi sura 13 mstari wa kwanza inavyosema, heshimu wenye mamlaka, kwa sababu hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu.
Ndio.
Unaona, yale yalipewa na Mungu nao. Unaona, yale mamlaka. Ndio maana kila kitu hapo Marekani ni cha serikali. Hata kama hii nyumba imejengwa hii, huu udongo hapa hivi, nyumba nalalia, lakini udongo ni wa serikali. Kitu ni nini? Msimamizi. Na zile pesa zile ndani ya nyumba, Biblia iko wazi, mambo yako wazi. Unaona, Biblia iko wazi.
Iko wazi.
Yaweke wazi, fungua kitabu.
Waefeso 5:22.
Ndio.
Unaona? Mume ni kichwa cha nyumba. Unaona?
Hicho tukataa.
Ndio.
Kichwa. Sasa kuna kitu ambacho kinazidi unaona hichi chote kifua hichi. Kichwa ni kitu kidogo, kidogo sana, uangalie tu. Ni kidogo sana. Lakini kinaongoza hivi vyote hivi, ndio maana viko vizima.
Ndio.
Na hichi kichwa hichi unachoona hapa, kikiharibika hivi vyote vina kazi.
Ndio.
Na ndio pale utajua kwamba kule kwenu hakuna sama, kwa sababu kile kichwa kile kitakavyoongoza, kubali matokeo.
Kwa hiyo wakubali matokeo ya kichwa kitakavyoongoza.
Yaani si unaona miguu hii miguu, wacha niwape mfano. Hii miguu hii, si unaona mtu mzima
Ndio.
yani tunaweza tukasema kichaa, tunaweza tukamtambua hata asiposema chochote hapa, kwa sababu amekosa nini?
Ndio.
Akili zimemruka tu.
Akili ndio.
Huyo kichwa atoe kitu kimoja, macho. Macho, jeuri ya kichwa tu, atoe macho. Hii miguu itaenda inajigonga gonga kwenye magari, itaenda inatembea viovyo, matumbo yataharibika, kila kitu. Kwa hiyo Mungu akukosea kutoa mfano wa kichwa, kwa
Ametoa.
Mimi
sababu miguu ikipinzana na kichwa haitowezekana. Unaona? Kwa hiyo kubali matokeo, sio kwamba iwe ngoma draw. Wewe umeolewa ndo upige ngoma draw kwenu, mume wako amepeleka dola 500 na kwenu kwenda 500. Hata babako aumwe asipoumwa, kubali matokeo ya mume wako, zile atakavyotoa ndo hivyo.
Asante. Asante.
Mie hilo swala nimekataa kabisa. Nimekataa.
Basi umepigana na Mungu, wewe umekuwa shetani, umepigana na kiongozi.
Mimi sawa, nimekataa. Usikize. Kwa hiyo tuende kwa mfano ile 200 aliyotuma kwetu
Umepinzana na
Nilikuwa kwenye conclusion.
Subiri, ile 200 aliyotuma, hata kweli mimi sikatai, yeye ni mwanaume wa kusimamia nyumba. Haiko sasa uone familia moja.
Sasa ameonea na hii kitu sasa,
Ule subiri. Sawa ni kichwa, subiri nikwambie.
si kitu kinaongoza.
Baba yangu mimi dola 200 haimtoshi kutibiwa mpaka anafariki kwa sababu kichwa cha nyumba amesema tumia 200 kama kupona afya tu, kwa sababu kichwa cha nyumba kimesema.
Na anaumwa sana.
Wewe baba yako akiumwa hata 1000 kutosha, unatuma tena zingine, kwa sababu ni kichwa cha nyumba. Hiyo nyumba haiwezi kuishi hata ufanye nini. Hata kama uko kichwa cha nyumba leo, kesho 1000 kwenu, babako anaumwa, tata hazikuenea tena ile hela tena ingine 1000. Sasa mimi kwetu nikwambie, kwa jua kichwa cha nyumba amesema sasa, baba ile hela ikutosha. Sina ingine hela. Si kichwa cha nyumba umetoa maamuzi, babangu anakufa, tutaelewana kweli? Sitakufa niko na tutaachana na uchungu wa mkubwa sasa, kwa sababu kwenu hela imeisha tena umetuma ingine. Mimi kwetu kwa niko kichwa cha nyumba, hakuna hiyo nyumba itabomoka.
Hivi unajua hapa tulipo, mimi kuna taarifa niliyosikia kwamba walitaweka maji nani maji hapa. Hapo serikali ikija ikisema hutu tu nyumba tote tunatung'oa, tunaweka maji, wewe ndio unapinzana pinzana hapa. So unaonekana wewe ni mpinzani usiokuwa na maana.
Kuna kwa kuko na sababu zake, hakuna kitu kinafanywa bila kuwa na sababu.
Ndiyo.
Unasikia?
Ndio, hata shetani alikuwa na sababu.
Hiyo hapana.
Shetani kwa kupinzana na Mungu alikuwa na sababu.
Mimi sijasema kama utatuma 1000 kwenu, kwetu kukiwa basi hata 700, si ndio hivyo?
Unaona? Si alipenda wale malaika wawe na mwabudu na yeye, ndio sababu.
Yaani huu ni kumaanisha kwenu at least 700 kwa
Unaona?
Sawa.
Na
1000.
Sawa hapo sawa.
Hapana
Sio wewe unampangia sasa, ushagaona miguu na inapangia kichwa twende huko.
Hapana zote kupanga ya kichwa, mimi hicho kichwa kitabomoka.
Kwaje?
Kuku 1000 kwa 200. Haki ya Mungu watamaje? Waangalie hili swala. Hakuna mwenye haki ya Mungu mwangalie hata kwenye macomment. Hakuna mwenye atakubali kwa wanaume kwenda 1000, kwa mwanamke kwenda 200. Baba yangu atatujibia, mtaona.
Kwa hiyo sasa vitakuwa viongozi viwili na kiongozi ni mmoja.
Mimi sijakataa. Wewe umezaliwa na mimi nimezaliwa.
Sio kwamba tumezaliwa. Sasa haya ni maisha ya ndoa.
Nisingezaliwa usingeweza nioa na mimi niko
Sisi tunaishi maisha ya ndoa.
Kitu gani
Maisha ya ndoa yana kiongozi wake. Si hata baba kule alikuwa anatuongoza.
ndio
Babako akitaka kupiga fimbo unapinga.
Na wanasikilizana na mke.
Anasikilizana.
So we kwetu 1000, kwetu 200.
Akiamua kukuchapa fimbo eti mimi anaomba ruhusa nimpige fulani fimbo.
Vya fimbo na vya hela ni tofauti.
Baba anaamua tu.
Kama ni kunipiga ni kunipiga, lakini eti unaambie kwenu nipeleke dola 1000, kwetu mimi upeleke 200. Hilo swala hapana, hakuna mtu alikubali.
Watakubali, na ndio maana ndoa hazikawii.
Okay.
Hii ndo sababu hii ndoa zinakuja na matatizo, kwa sababu ngoma draw.
Na vitu zitaharibika kwa sababu haki ya Mungu, wanaume wajirekebishe sisi.
Hawatakelebika kwa sababu tuliumbwa na hali ya umiliki na Mungu, sio sisi.
Sawa, miliki vya ndani mwako.
Si ndio hivi sasa ninavyomiliki sasa, mimi nimiliki mtoto
Unasikia? Ndo miliki hela ya kupana eti. Upande mmoja 100, mwingine 300 kweli?
Si ndio kumiliki?
Hapana.
Kumiliki ni aje? Si kujipendea.
Ngoma draw. Ngoma draw.
Kujipendelea. Mungu mwenyewe alijipendelea. Na ndio maana akamiliki hivyo vyote mwenyewe.
Ngoma draw. Hapo ni ngoma draw.
Unaona?
na
Haitakuwa sasa.
Asante sana.
kitu kikubwa ambacho yeye anakatalia sana sana ni kwa sababu wote mnazifanyia kazi,
Kazi.
Ndio, na zina msimamizi.
ila yeye ndio kichwa.
Sasa sikatai, Yesu nazitunza.
Kichwa.
Sasa mimi babangu akufe kwa sababu ya ndoa kichwa.
Sasa anazitunza yeye, atakuwa benki tu ya hata benki zinakuwa inachuuza.
Inatakiwa tuende na mimi nijue mke wangu unaonaje tu. Kwanza hela nimeelewana mke na mume. Mke wangu mimi naona hivi, tuko na 1000. Tuko tuna 1000. Sasa kwa 1000 mimi naona kwetu tupeleke 700 kwa sababu ni kwa baba tupeleke 600. Baba anaumwa sana.
Ndio hapo
Mama iko hivi hivi, mpelekee basi 400. Nimeelewana. Haiko kwa sababu wewe ni kichwa cha nyumba. Hata na mimi unaweza kaniomba mawazo mimi mke wako. Ngoma.
Mawazo ndiyo, lakini wewe ndo wa kutoa maoni. Wewe sio wa kupanga. Mke hakuwagi ni wa kutoa maoni, mapendekezo.
yeye ni wakutoa maoni, yaani pendekezo. Okay.
Mimi nilikuwa napendekeza hivi.
Okay.
Pendekezo inaweza ikakubalika, inaweza ikakataliwa.
Au isikubalike. Okay.
Unaona? Lakini isipokuwa pendekezo, si mke wala hayana maelewano.
Au ana request. Ndio.
Na ndio maana shida inakuja kwa sababu kwa wanawake hamna pendekezo, wana msisitizo.
Wanatoa maamuzi ya baada ya kupendekeza.
Aha. Aha, badala kupendekeza wanatoa maamuzi.
Ushauri kwao wao.
Mimi na kwetu kwende $500 na kwetu twende kwende 900.
Na hivyo sio vizuri.
Sio vizuri, ni pendekezo.
Hapana. Throw.
Pendekezo inabidi
Baba na mimi nilikuwa naona hivi, wewe ulisema 500 lakini ungeongezea hata 200 au 700, sijui unaonaje.
kwa utaratibu yani.
Tena kwa utaratibu na unambembeleza.
Alafu tena unauliza sijui.
Unambembeleza, sio kwamba na mimi sinatumika kazi. Sasa mimi naleta yangu sheki.
Hii ndio question nilikuwa nataka. Hapana eti mimi kichwa cha nyumba nishasema tu.
Unaona? Unaona?
Hapana.
Asante sana, tumefika ukingoni.
Unaleta pendekezo, sio msisitizo.
Hicho ndio
Asante.
Tumefika ukingoni.
umemaliza.
Hii ni Vijana Power TV, endelea kuwatch, subscribe kwenye Vijana Power TV. Na ushauri tu ni kwa wadada ambao wanajiandaa, wa kaka, nadhani mmesikia, kwa naomba mfuatilie video yetu vizuri sana, na pale unapoanza kufanya maamuzi ya kichochote, fanya uchunguzi kwa kina, na unapotaka kuongea na mwenza wako, tulia, ongea naye kwa utaratibu, itasaidia sana. Endelea kuwatch Vijana Power TV, tukutane tena next time. Be blessed.
Vijana Power.